Jamani, mtoto anaolewa jamani, bidii yote tulioifanya jamani, anaolewa. Aise, hapana. Ah, Siwa.
Dada, dada, tutavunda mpaka lini sisi jamani?
Sijui mdogo wangu, sijui.
Dada basi nyamaza dada, nyamaza basi, usilie, nyamaza dada, nyamaza.
Ah, sijui. Siwa, kinachoniuma mimi, yaani anaolewa na gauni, gauni jamani, kanzu la marehemu mama yetu ambalo ungevaa Siwa, angevaa tukae, ningevaa mimi, kile kuvaa mtu huyu kweli.
Dada, nakuelewa dadangu, nakuelewa, nakuelewa vizuri tu, naelewa.
Ila ndugu zangu niliwaambia, lakini hamkunielewa. Jamani, msichane gauni hilo. Eh? Mkanitusi, mkanikashifu. Ona sasa, mmeenda kumpa mtu heshima na wazifa ambaye hatuna vinasaba naye hata kidogo. Leo yule pale anaondoka na baraka zote.
Oh, Mungu wangu we. Oh.
Asala hii.
Sema nimekuozesha.
Nimekuozesha.
Sema nimemuoa.
Nimemuoa.
Fatiha. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Naam, naomba dua.
Tunataka mke wetu, hatutaki ubwabwa. Minyoo sio shida zetu.
Jamani, msifanye hivyo, watu watakosa chakula.
Kuna nini huku?
Huyu sijui ndo kaka mkubwa anasombelea chakula anaficha ndani ovyo kabisa huyu.
Stupid. Pumbavu kabisa. Yaani hii ndo familia ambayo Adili ametaka kuoa, familia ya kipumbavu kabisa. Kulikuwa na haja gani ya kuleta catering service kwa familia ambayo haina nidhamu kama hii? Watu hawajielewi. Tuko kwenye shughuli, bado mnachukua mnaweka vyakula ndani. Nyinyi ni watu wa namna gani? Shenzi kabisa.
Tena wanadokoa nyama tangu asubuhi, wamfanya fujo kweli yani.
Stupid. Pumbavu.
Tena unamuona yule?